A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapenzi watazamaji wa Islaah Islamic TV pamoja na platform zetu zote za mitandao ya kijamii, kama ilivyo ada na desturi, tunakutana hapa muda na wakati kama huu, tunakumbushana mambo mbalimbali juu ya dunia yetu na akhera yetu kwa muktadha ule ule wa kuhakikisha kwamba tunaufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitandao hii ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, na jambo muhimu na tangazo muhimu ambalo ningependa nilifikishe kwako wewe mpenzi mtazamaji, na nikuombe sasa uwe wakala wa kuwatangazia watu wengine kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, taasisi ya Islaah Islamic Foundation ni taasisi inayojishughulisha na shughuli za kidini na zaidi tumejikita pia katika matibabu ya magonjwa yasiokuwa ya kibiolojia na magonjwa ya kibiolojia. Katika taasisi hii tuna aina kuu mbili za kimatibabu. Ya kwanza ni ile inayofanywa kwa tiba ya dawa, ambayo magonjwa yanayohitaji dawa tumekuwa tukitoa huduma ya matibabu kwa njia za dawa. Lakini ya pili pia tumekuwa tukitoa huduma za matibabu kwa njia ya dua na visomo maalum vya ruqya. Taasisi hii ya Islaah Islamic Foundation inayopatikana hapa Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3 katika jiji la Dar es Salaam, hii wilaya ya Ilala. Tunakuwa hapa na huduma za dua kila siku kwa watu wenye matatizo mbalimbali, na huwa tunatenga muda maalum na siku maalum za kufanya dua kwa ajili ya watu wote katika maeneo mbalimbali. Ikumbukwe mkutano wetu wa mwisho wa dua ulifanywa katika eneo la Kilungule, amini katika eneo la Mbande, walillah alhamdu, tukamalizia mkutano huo, ambako baada ya mkutano huo nilipata fursa ya kusafiri kuelekea nje ya nchi katika nchi ya Komoro. Nitumie sasa fursa hii kuzungumza nawe mpenzi mtazamaji wangu kwamba tumeandaa dua katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Tumeandaa dua katika mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu mwezi huu ni katika miezi inayojibiwa dua sana. Fadhila na ubora wa mwezi wa Ramadhani Waislamu wengi mnaufahamu, hasa wale ambao mmepata kidogo kupata elimu juu ya thamani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani katika idadi ya miezi mitukufu iliyotajwa wenyewe haupo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani katika surati Tauba, inna indata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun dhalika dinil qayyim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, inna indata shuhuri inda Allah, hakika ya idadi ya hesabu ya miezi mbele ya Mola wako, ithna ashara shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu muhurumun, katika hii miezi 12 ndani yake kuna miezi mitukufu minne. Dhalika dinil qayyim, na hii ndiyo dini ya Mola wako iliyonyooka au iliyo sawasawa. Ile miezi minne inayotajwa katika sura hii, mwezi wa Ramadhani haumo hapo. Kuna mwezi wa Dhulqada, kuna mwezi wa Dhulhijja, kuna mwezi wa Muharram na kuna mwezi wa Rajab. Kuna mwezi wa mfungo, kuna mwezi wa Dhulqada, Dhulhijja kwa maana ya Mfungo mwezi wa mfungo 4, mwezi wa mfungo 3 na mwezi wa mfungo 2. Kwa hiyo naanza mwezi wa mfungo 2 ni mwezi wa Dhulqada, mwezi wa mfungo 3 ni mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa mfungo 4 ambao ni mwezi wa Muharram, na mwezi wa mfungo 5 ambao ni mwezi wa Rajab. Huu mwezi wa mfungo 4 ambao ndio kitaalamu unajulikana kama mwezi wa Muharram, huu ndio mwezi wa kwanza Kiislamu. Na mwezi wa 7 Kiislamu ni mwezi wa mfungo 10. Mwezi wa mfungo 10 au kipenda huo ni moja kati ya miezi mitukufu pia, mwezi wa mfungo 10, mwezi wa Rajab. Na mwezi mwingine au miezi mingine miwili ni mwezi wa Dhulqada na mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo 2 na mwezi wa mfungo 3. Hii ndiyo miezi mitukufu. Lakini kwa nini Ramadhani umekuwa mwezi mtukufu? Mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu kwa sababu ndani yake umebeba vitu vitukufu. Kwa vyovyote vile kitu kitukufu kinaweza kuishi na vitu vitukufu, na utukufu wa kitu unaweza kubebwa na vile vinavyouzunguka ule mtukufu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia mwezi wa Ramadhani umekuwa na utukufu kwa sababu ndani yake kuna vitu vikubwa vitukufu. Cha kwanza kabisa, unzira fihi alqur'ani. Ndani ya Qur'ani, ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi huu ndiyo imeteremshwa hii Qur'ani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ndani yake ndo kumeteremshwa hii Qur'ani, na mufasiri na wengi wanakubaliana ni siku ya mwezi 27 Ramadhani. Lakini pia ndani ya Ramadhani Malaika Jibrili aliteremka duniani kuileta hiyo Qur'ani yenyewe. Maana yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Lauhil Mahfudh kuja katika samai dunia, Qur'ani iliteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na Malaika Jibril, na kundi kubwa la malaika walishusha hapo. Lakini sio hilo tu, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna makumi matatu ambalo ni kumi la rehma, kumi la maghfira na kumi lile la mwisho la iti kumi na nar. Kumi la kwanza ni kumi la rehma, kumi la kurehemewa ambayo ni mwezi mosi mpaka mwezi 10, mwezi 11 mpaka mwezi 20, hapa unapata kumi la maghfira, na mwezi 21 mpaka 29 ama 30, hapa unapata kumi la mwisho la iti kumi na nar, kumi la kuachiliwa watu na moto huru, wale ambao watakuwa wamefunga saumu zao na kufuzu. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa hao miongoni mwao ili tufuzu na tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu katika Ramadhani ya mwaka huu. Sasa ndani ya mwezi huu pia wa Ramadhani, ukiacha haya makumi matatu ambayo kila moja lina hadhi, daraja na heshima yake, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ndio kuna ule usiku wa bajeti, usiku wa cheo, Lailatul Qadri, usiku wa bajeti, usiku wa cheo. Bajeti za viumbe vyote vya dunia vya mwaka inasomwa, inapangwa na kutangazwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku ya mwezi unapokuwa tunaita ile siku ya siku bora ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu sana siku hii, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wa daraja, usiku wa makadirio. Umeitwa Lailatul Qadri, umekuwa usiku wa makadirio kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo ndiyo siku anakadiria ishu za maisha, za riziki za viumbe vyote. Yani nani atakula nini mwaka huo, atapata ajali ngapi, atafiwa, ataoa, ataolewa, chakula chake, atapata watoto, atapata mke, atapata mume, majani mangapi ataota, majani mangapi atakufa, wapi kutakuwa na riziki nyingi, kina nani watafanya biashara. Yani ule mgawanyo wote wa riziki unaohusu viumbe hai wa Mwenyezi Mungu unafanywa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo hata bajeti ya uhai wako inafanywa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, usiku mkubwa sana huo, usiku wa cheo sana huo. Na ndiyo maana mwezi huu wa Ramadhani umekuwa moja kati ya miezi yenye thamani sana.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu, ya ayuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Enyi mlioamini, imefaridhishiwa kwenu ibada ya saum kama walivyofaridhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, nataka tu nikupe faida ambayo hukuwahi kuifikiria. Mwezi huu wa Ramadhani sisi tumeuona tusiuache bure. Mwezi huu wa Ramadhani usipite hali ya kuwa hatujafanikiwa. Na kubwa zaidi, hiyo siku yenyewe ya Lailatul Qadri ipo katika kumi la mwisho. Siku ya Lailatul Qadri ipo katika kumi la mwisho, tena katika yale masiku yasiyogawika kwa mbili, yani mwezi 21 au 23 au 25 au 27 au 29, yani zile siku tano za mwisho za zisizogawika kwa mbili ndiyo usiku wa Lailatul Qadri upyo. Sasa sisi tumechungulia hilo, tumeligundua hilo, tumeliona hilo, tukasema tukuletee faida wewe mtazamaji wetu. Tena faida hii ni bure, haina gharama yoyote, hutakiwi kutoa kumi yoyote, ni wewe kubeba nauli yako upande basi uje ufanikiwe katika jambo hili. Na kumbuka, katika mwezi huu ndio mwezi yaliyofanywa makubwa katika nyakati tofauti. Mwezi wa Ramadhani umekuwa mwezi wenye siri kubwa kwa sababu ndio mwezi umeteremka vitabu vyote vitano vikubwa vya Mwenyezi Mungu vimeteremshwa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ukiitaka baraka ya Sufi Ibrahim, vitabu vya Nabii Ibrahimu vile vya muongozo vimeteremshwa ndani ya Ramadhani, baraka yake iko ndani ya Ramadhani. Ukitaka kitabu cha Torati, baraka ya Torati aliyopewa Musa imeteremshwa ndani ya Ramadhani, na baraka za Torati kuteremka kwake ziko ndani ya Ramadhani. Ukitaka baraka za Zaburi ya Nabii Daudi, Nabii Daudi Zaburi ameteremshiwa ndani ya Ramadhani na kitabu cha Zaburi kimeteremshwa ndani ya Ramadhani, na ukitaka baraka za Zaburi zimo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukitaka baraka za kitabu cha Injili, kitabu cha Injili kimeteremshwa ndani ya Ramadhani na baraka za kitabu cha Injili zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukitaka baraka ya kitabu cha Torati, Torati imeteremshwa ndani ya Ramadhani, na ukitaka baraka ya kitabu cha Qur'ani, Qur'ani imeteremshwa ndani ya Ramadhani, na ukitaka baraka za kitabu cha Qur'ani zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa lugha nzuri tu ninayotaka nikwambie, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wenye maajabu makubwa. Mwezi wa Ramadhani mwezi wa baraka. Mwezi wa Ramadhani ni shahru Taurati. Mwezi wa Ramadhani ni shahru Sufi Ibrahim. Mwezi wa Ramadhani ni shahru Zabur. Mwezi wa Ramadhani ni shahru Injil. Mwezi wa Ramadhani ni shahrul Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa vitabu vitakatifu. Sasa hebu angalia ukubwa wa hao mitume waliopewa hizo vitabu. Ibrahimu ndio baba wa imani, Musa Karimullah, msemezo wa Mwenyezi Mungu, Daudi Khalifatullah, kiongozi wa Mwenyezi Mungu, Isa Ruhullah, Yesu ameongozwa na Roho wa Mwenyezi Mungu, au ameitwa Roho wa Mwenyezi Mungu kwa sababu Isa amezaliwa kwa tamko la neno la Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ameitwa Ruhullah, Roho wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna Muhammad Rasulullah ambaye yeye ni Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mitume hawa mitano wamepewa vitabu vitano ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani ndiyo kuna usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa makadirio ya maisha ya viumbe, yani nani afe, nani awe tajiri, nani awe maskini, mwaka huu nani atafaidika na toleo la mwaka huu, bajeti yake itapandishwa nani, nani kamkorofisha Mungu anapunguziwa kipato, nani kamfurahisha Mungu anaongezewa kipato, nani kamfurahisha Mungu atapewa mtoto, nani kachukiwa na Mungu atapewa mtihani wa kufiwa, nani atafukuzwa kazi, nani atapata biashara kubwa, nani atapata rafiki wa kumsaidia, nani atapata mume bora, nani atapata mke bora, nani atapata hiki.
Kila unachokiona wewe, magari, ndege, kila unachoona kinamilikiwa na mtu anakifanya kwa mwaka, kwamba mwaka huu bwana fulani kafanya jambo hili kubwa kwa nafasi hii, au fulani kapata jambo hili kubwa kwa nafasi hii, au ja fulani kapata madhara haya makubwa kwa nafasi hii. Hayo yote yanafanywa, yanatangazwa, yanawekewa usiku maalum wa kutekelezeka mambo hayo, nao ni usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa makadirio. Sasa usiku huu wa makadirio huu sio usiku mdogo, usiku wenye siri kubwa huu. Sisi tukasema ndani ya mwezi wa Ramadhani huu tuingie katika usiku huu, tunaingia kwa staili ya aina yake. Sasa tumefanya nini sisi? Tumeamua watu wa Islaah Islamic Foundation kukuandalia dua maalum. Kukuandalia dua maalum itakayofanyika katika ukumbi wa City Garden hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukumbi wa City Garden hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa watu ni wengi sana. Dar es Salaam hii tukisema wote tuje kwenye ule ukumbi hatutoshi. Na sisi uwezo wetu umefikia hapo kukodi ukumbi ule. Na sababu ya kwenda kwenye ule ukumbi, kwanza uko katikati ya jiji la Dar es Salaam, uko Kariakoo pale Kamata, katika traffic light za Kamata pale, barabara inayokwenda kutenganisha, hii inakwenda Posta, hii inakuja Buguruni, hii inaingia Kariakoo, inakwenda Mbagala. Unaingia hii inayokwenda Mbagala pale pale kwenye kituo cha stendi ya mwendokasi kulia, hapo ndipo ilipo hiyo inayoitwa City Garden Hall. Ni ukumbi mzuri, full AC, na una busati ndani, una viti vizuri, mahala pazuri pa kufanyia jambo letu. Sasa tukasema tupeleke pale kwa sababu moja ya faida za ukumbi ule, kwanza haramu, hapanywewi pombe pale. Ni ukumbi msafi pale, hakuna ulevi, hauruhusiwi ulevi. Ni ukumbi ambao kwa kweli una hadhi ya heshima ya kufanyia dua. Sasa sisi tumeamua tukafanye dua pale siku ya tarehe 6 na tarehe 7. Zingatia hizo tarehe. Tarehe 6 mwezi wa 4 2024 na tarehe 7 mwezi wa 4 2024. Siku mbili tofauti dua itafanyika pale. Siku mbili tofauti. Na dua hii itafanyika asubuhi, na hizi siku ni Jumamosi na Jumapili. Hizi siku ni Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo watu kutoka mikoa yote, kama kweli wewe una shida na maisha, wallahi billahi usikose katika dua hii. Kubwa zaidi ni bure, yani haihitajiki hata inayoitwa mia yako, bure, kiingilio ni bure. Hii ndio tunakwenda kufanya pale dua ya aina yake. Sasa tunakwenda kuifanya dua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Dua, miongoni mwa dua zitakazofanywa pale ni dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua mwili. Sasa wewe umewahi kurogwa kiasi gani? Mungu asikufungue ndani ya mwezi mtukufu. Mungu asikufungue kwa midomo ya wasomaji wenye saumu. Mungu asikufungue watu wakiwa wamejizuia na maasi. Kila mtu amekuwa mcha Mungu. Mwezi wa Ramadhani 90% watu wanamrejea Mungu, hasa Waislamu. Unaonaje wewe mwezi kama huu unawekwa chini, unafanyiwa dua, unaliliwa na Mwenyezi Mungu shida zako, na we mwenyewe unambembeleza Mungu shida zako, alafu ubaki na shida? Itakuwa haiwezekani, na huyo atakuwa sio Mola muumba wa mbingu na ardhi, na hiyo sio itakuwa sistimu ya Mola katika kuwaitika na kuwakubalia viumbe wake. Naamini dua hii inakwenda kumaliza shida zako, inakwenda kumaliza matatizo yako, inakwenda kumaliza kila kinachokusumbua. Dua hii itafanyika jijini Dar es Salaam. Wewe unaishi Mwanza, wewe unaishi Mtwara, wewe unaishi nje ya nchi, una uwezo wa kupanda ndege kuja katika dua hii ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni dua ya kwanza kabisa kubwa tunakwenda kuifanya katika ukumbi wa City Garden uliopo Kariakoo, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Katika ukumbi huo, na dua inakwenda kufanyika bure kabisa, bure kabisa, hata shilingi 10 ulipii.
Gharama zote za maandalizi ya dua tumezifanya sisi, tunakutaka wewe tu ufike katika dua hii. Sasa kwa sababu watu ni wengi na mwezi wa Ramadhani watu wengi wanapenda kheri kama hizi, wanatamani kuingia katika jambo kama hili, wanazitamani dua zenyewe hizi, basi wanajikuta watu wengi wataporomoka. Sasa nini tufanye? Unachotakiwa kufanya ni kuja kuchukua kadi hapa ofisini. Hailipiwi hii kadi ndugu yangu, naomba nisikilize vizuri. Tunaweka hivyo kwa sababu ya limiti, isije ikafika mahala watu wakakaa mpaka nje. Ukumbi ule unaingiza watu 800 tu. Kwa hiyo dua hii itabeba watu 800 peke yake. Kwa hiyo wewe unayetakiwa ni kugombania hizi kadi 800 na wewe uwemo. Dua hii ni dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua kiwiliwili. Naomba sasa nieleze dua hii namna inavyofanya kazi, faida zake na kwa nini unatakiwa ushiriki katika dua hii ya Fathul Jasadi. Na kama unataka mawasiliano ya kujua zaidi juu ya dua hii na namna utakavyopata kadi ya kutufikia, naomba namba hizi za simu nitakazozitaja zitumie kuzipiga zikupe maelekezo. Namba yetu ya kwanza ni alama ya kujumlisha 255 710 800 700. Narudia namba, alama ya kujumlisha 255 710 800 700. Kwa Kiingereza ni +255 710 800 700. Ukipiga hizo namba moja kwa moja kabisa unapata mawasiliano. Namba ya pili ni alama ya kujumlisha 255 764 11 16 16. Narudia namba, alama ya kujumlisha 255 764 11 16 16. Namba hizi pia zinapita hapo kwenye video yako utaziona. Sasa nataka nikwambie dua hii tunayokwenda kuifanya, naomba niazime masikio yako vizuri, na hata waliopo mbali ambao hawawezi kuhudhuria, uko utaratibu wa kushiriki dua hii itakayofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Isipokuwa utaratibu huo utauelekezwa ukipiga namba ya simu. Tutakupa maelekezo, alafu tutawapa watu maalum kazi ya kuzitaja shida zako wakati dua hii inaendelea. Tutakufanyia dua huko huko uliko. Kama uko mbali sana, we piga simu hizo nilizokuambia, namba nilizokutajia, utaona namna gani tunakusaidia kuingia kwenye dua hii na utaratibu unakuwaje. Mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize vizuri kwa nini tunakwenda kufanya dua ya Fathu al-Jasadi. Tunafanya dua ya Fathu al-Jasadi kwa sababu wanadamu katika maisha yao wanakabiliwa na changamoto za maisha kwa namna mbalimbali. Kuna watu wana shida na changamoto katika ndoa. Kuna watu wana shida na changamoto katika uchumi, ima kwenye biashara au kwenye kilimo au kwenye ufugaji au kwenye kazi, lakini ili mradi changamoto inamzungukia katika utafutaji wake wa kila siku. Kuna watu wana shida ya changamoto katika ndoa. Ndoa zina shida, mwingine hapati mume, mwingine hapati mke, mwingine akipata mchumba haowi, mwingine akitaka kuolewa mchumba anakacha, mwingine akipata ndoa, ndoa yenyewe inakuwa mashaka. Na kuna watu mpaka hivi ninavyosema wanaishi kwenye ndoa, ndoa zina mashaka. Kuna watu hivi ninavyosema wanatarajia kuolewa, ndoa zinakwenda kuvunjika mwisho mwisho, wakati kila kitu kishaandaliwa. Hizi zote ni changamoto watu wanazipitia.
Lakini kuna watu wanapata matatizo na shida katika kazi, anatafuta kazi hapati, anatafuta namna ya kufanya kazi anashindikana, anapitia changamoto nyingi, na akipata kazi hata kile anacholipwa hakimsaidii chochote. Kuna baadhi ya watu leo, wallahi laadhim, kwa maisha wanayoishi, pesa wanazotafuta na maisha wanayoishi hayafanani. Wako baadhi ya watu leo pato lake akilikusanya kusanya, kajitahidi sana, mtaji wake 200,000 ya Tanzania, maana ya dola 100 ya Marekani, ndo mtaji wake wa biashara. Lakini wallahi huyu mwenye mtaji wa dola 100 za Kimarekani anayefanya biashara ndogo ndogo ameshapata kibanda cha kuishi, ana maisha mazuri, ameanza kujenga na mambo yanakwenda. Na kuna mtu analipwa mshahara 800,000, milioni, milioni na nusu, milioni 2, 3 za Kitanzania, dola 300, dola 500, dola 700 kwa wiki analipwa, lakini tangu amekwenda Ulaya hajawahi kujenga kibanda kwao. Tangu anapata mshahara hapa Afrika hajawahi kupata maendeleo. Yeye na kupanga kupanga na yeye. Kuna watu wanaanza maisha leo, anaanza kazi, baada ya miaka miwili anakuwa na gari japo ya mkopo, lakini anayo. Kuna mtu yuko kazini ana zaidi ya miaka 10, anapanga, hana kibanda cha kuishi, hana mahala pa kuishi, maisha yake ni ya kudandadanda. Ukiuliza kwa nini, ana changamoto zimemkabili. Hizi changamoto hizi zote nilizozitaja, ziwe za ndoa, ziwe za uchumi, ziwe za afya, zote zinahitaji kutatuliwa. Na inawezekana changamoto hizi zinakuzunguka kwa sababu ndani yake umepata hasadi, au ndani yake umeshikwa na mashaitani wa kijini, au ndani yake umepata tatizo la uchawi. Inawezekana kwenye familia yenu kuna mtu ni sahir, mtu anafanya kazi ya kurogaroga, mtu ambaye kazi yake ni kufanya uchawi kwa wenzie, anawaharibia maisha. Familia nyingi leo zinatamani mabadiliko ya maisha, lakini zimeshindwa. Vijana wengi leo wanapambana kutengeneza maisha yao, wamepambana kusoma, wamepambana kutafuta kazi, lakini kwa sababu ya familia mawizadi, mafamilia wachawi, wamejikuta watoto hawa hawana wanachofaidika, hawana wanapokwenda, kila kukicha mambo yao yanazidi kuharibika. Kutokana na sababu hii, ndiyo maana tumeiandaa dua ya Fathul Jasadi itakayofanyika ukiwa karibu. Kwa wewe wa mikoa ya karibu na Dar es Salaam, njoo. Kwa wale walio nje ya nchi, njoo kwa namba hiyo niliyokupigia simu tukupe maelekezo. Unaweza kusafiri. Dua hii ni bure, haina gharama, lakini watu wenyewe ni watu 800 tu, na kuna selection maalum ya hao watu 800. Hii dua ina siri kubwa sana. Hii dua ina siri kubwa sana. Kiingilio ni bure. Narudia tena, kiingilio ni bure. Wewe unachotakiwa ni kufika kwenye hii dua, uje ufanye dua hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukakufungue maisha yako. Mpenzi mtazamaji, naomba nikuhakikishie dua ya Fathul Jasadi tumeitesti, tumeifanyia majaribio na tumethibitisha ni dua yenye uwezo mkubwa katika kufungua milango ya uchumi, katika kufungua milango ya ndoa na mahusiano, katika kufungua milango ya biashara, katika kufungua milango ya kazi, katika kufungua milango ya ahadi. Kuna watu leo milango yao ya ahadi imeharibika. Yaani mtu milango yake ya ahadi imeharibika, ana elimu nzuri, anatamani kufanya kazi, ana vyeti vinafaa, ana watu, ana marefali wazuri, lakini marefali wanampiga danadana. Kila kukicha wanaleta stori nyingine. Hawamsaidii maskini ya Mungu, hawampi kampani, hawawi watu wa kwenda kumsaidia kupata nafasi ya kumweka katika ofisi fulani naye akapata kazi. Zaidi ya yote unasikia ahadi tu, mjomba, mwezi huu au mwakani nitajitahidi, itatoka kazi JKT au zitatoka kazi usalama au zitatoka, nitakupigia debe. Mwisho wa siku unabaki na vyeti vyako, watu wanaenda kupewa kazi, we huna. Wengine wanapata, wanaona matangazo ya kazi, wanaandika barua, wanapeleka, wanakwenda kuomba nafasi za kazi, lakini ana qualification zote nzuri, vyeti vinaruhusu, anakwenda kuchukuliwa mtu garasa, na yeye mwenye vyeti vyake na uzoefu anaachwa pale pale. Sababu ni nini? Umefungwa wewe, mwili wako ni mchafu, mwili wako una vifungo. Sasa kuliondoa hili, tumekuandalia dua maalum. Dua ya Fathul Jasadi itafanyika tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 4. Tarehe 6 mwezi wa 7 Mwezi wa 4 na tarehe 7 mwezi wa 4, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 jioni, kwa sababu tutakuwa tumefunga, hakuna mtu ana njaa, tutakuwa tunamlilia Mwenyezi Mungu katika dua hii. Dua hii itafanyika bure. Ni wewe tu kuja katika dua hii uje uone maajabu ya Mwenyezi Mungu utakapofika katika dua hii. Na wallahi dua hii tumepanga tuitengenezee utaratibu kwa wale watakaokuwa wanapenda, kwa wale watakaokuwa wanapenda. Dua yetu tutaisindikiza na kichinjo, dua yetu tutaisindikiza na kafara. Na hapa nataka nikuambie, yako matatizo mengine katika maisha, ili yaende sawa, lazima utoe sadaka, lazima umwage damu, uchinje mnyama, utoe sadaka, aliwe na watu wengine, ili wewe kwako iwe salama. Kuna siri kubwa sana katika kumwaga damu, kuna siri kubwa sana katika kutoa sadaka, kuna siri kubwa sana. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani thamani ya kuchinja, thamani ya kutoa sadaka ya kichinjo kwa wanyama. Leo ukiwaona watu wanaenda hija, ili ibada ya hija itimie, moja nguzo zake ni lazima uchinje mnyama. Kama una uwezo lazima uchinje mnyama. Kwa nini unachinja mnyama? Kwa sababu ndio hitimisho la kafara ya dua yako. Sasa nikuambie tu, dua hii kwa wale watakaopenda kafara maalum, ukitumia hizo namba za simu tutakupa maelekezo vipi tunaweza kujiunga kuingia katika hii kafara ya kichinjo, kila mmoja akachinja. Lakini dua kuingia pale ni bure, haina gharama yoyote, ni bure. Wanaotaka kichinjo ndio tutawaweka katika kundi la kichinjo, kwa sababu tunataka dua iwe na majibu makubwa zaidi. Dua ya Fatihu Aljasadi, dua hii ni dua nzuri sana, ni dua muhimu sana, ni dua mujarabu sana, ni dua yenye maajabu makubwa sana. Sasa wale ambao watapenda kuingia katika dua hii wajiandae. Wajiandae waje katika dua hii. Ni dua yenye faida sana. Na walila alhamdu, katika dua hii moja vitu ambavyo tutakwenda kuvifanya ni kile kisomo chenyewe, na kisomo kile kitagawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, kutakuwa na kisomo cha kufungua mwili, yani kufungua kutokana na kamba za kichawi, kamba za majini, kamba za hasadi, tutafungua kwanza. Alafu cha pili, katika dua hii tutakwenda kuweka kinga, yani tutafanya dua maalum ya kuweka kinga, wikaya, kukukinga, kwa sababu kukutoa vitu vibaya na kusafisha hakukufanyi tu ndio umemaliza. Ukitoka pale nyumbani wachawi bado wapo, ukitoka pale njiani majini bado wapo, ukitoka pale mahasadi watakuona unavyobadilika. Tunakusaidiaje kuto kuendelea kurudi katika matatizo yale? Tutafanya wikaya. Katika dua ile kutakuwa na wikaya maalum. Hii wikaya ni hisbu, ni kinga ambayo itakwenda kufanywa katika ile dua. Ndio maana dua unaona ina masaa mengi. Dua inaanza saa 2 na itaisha saa 9. Manake tunatoa baada ya saa 9 watu wakafuturu maeneo mbalimbali, watakaopenda kununua futari pale pale. Bahati nzuri pale panapikwa futari, kama nilivyosema, wale wenyewe wanaendesha ile kituo ni Waislamu pale. Kwa hiyo wanapika futari pale, ukipenda futari tutafuturu pale pale. Walila alhamdu. Na katika dua hii, moja vitu ambavyo tutavifanya vya thamani kuifanya dua yetu iwe kubwa, tutakuwa pia na watoto yatima katika dua hii. Tutawaita watoto wadogo, watoto wasiokuwa na dhambi, walio katika umri wa hauja kuandikiwa dhambi, lakini watashiriki katika dua yetu na wao watakuwa miongoni mwa kutuombea sisi katika shida na haja zetu. Sasa nikwambie tu mpenzi mtazamaji wangu, dua hii inakwenda na hizbu, wikaya, kinga maalum ambayo itafanywa ni kitu cha pili. Kwa hiyo baada ya dua hii kusomwa, dua hii kusomwa, hiyo baada ya dua yenyewe kusomwa kwa maana ya kila mmoja sasa dua ikawa imesomwa pale na tukatengeneza hiyo tunayoita baada ya dua sasa kusomwa, tukatengeneza hicho kitu kinaitwa Tunazungumzia dua ya namna itakavyokuwa, watu watakavyokwenda kufunguliwa miili yao, ile fathul jasadi ikikamilika, ile fathul jasadi ikifunguliwa, ile fathul jasadi ikifunguliwa ule mwili wako, baada ya kufunga sasa, kufungua mwili wako, tutakupa kinga, tutakupa kinga. Hii kinga maalum kabisa, kinga ya aina yake hii inaitwa kinga ya wikaya. Kila mmoja atapata kinga hii, na kuna utaratibu maalum tutaelekeza pale pale namna hiyo kinga na hiyo dua ya kinga inavyofanywa, na kila mtu ataweka nia. Kila mtu ataweka nia katika hiyo kinga. Ndio maana nimesema hapo kuna kafara, kuna mnyama hapo atachinjwa. Hiyo kinga itakusaidia wewe sasa kufanya nini? Kuweka nia yako, kukusudia watu wanaokukusudia ubaya, kwamba mimi fulani bini fulani sina ubaya na mtu, sina shida na mtu, sijawahi kufanya mabaya kwa mtu, lakini Mwenyezi Mungu unawajua maadui na wabaya wangu, unawaona walioniharibia, ima katika ndoa, ima walioniharibia katika utafutaji, ima walioniharibia katika kazi, au wanaoendelea kuichezea afya yangu. Kama ambavyo mnyama wa kafara atakavyomwagika damu yake, ndivyo Mwenyezi Mungu umwage damu ya maadui zangu na mimi nibaki salama. Wewe unawaona, mimi siwaoni. Unatamka maneno hayo. Baada ya hapo yule mnyama atakwenda kuchinjwa. Manake sisi kama taasisi tutamnunua mnyama maalum ambaye mnyama huyu kila mshiriki wa dua atamshika, atamtilia nia, alafu hiyo itakuwa ndo kazi yako wewe sasa baada ya hapo kwa ajili ya kinga. Kuna kitu kikubwa hapo, naomba unisikilize na naomba ukifanye ikiwa tu utapenda kushiriki katika dua hii. Kwa hiyo pamoja na kufanya wikaya, tutakuwa na hizbu ama tutakuwa na kitu kinaitwa amini, pamoja na kufanya Fathul Jasadi, tutakuwa na wikaya ambayo itakuwa kazi yake kubwa. Hii wikaya ni kukinga kutokana na matatizo yako, kutokana na shida zako, kutokana na mambo yako. Na dua hii ni kuombe jambo. Ikiwa wewe unafanya biashara, nisikilize vizuri. Ikiwa wewe unafanya biashara au pale nyumbani kwako unahisi sio salama, unataka msaada wa vitu mbalimbali, utakachofanya, chukua mchanga wa eneo lako unaloishi. Kama ni nyumbani, kama unamiliki chumba, fagia chumba chako, chukua vipande vya mchanga vinavyotoka chumbani. Ikiwezekana wakati mwingine ingia hata na viatu, ili mradi tu ufagie upate mchanga wa chumba, kama unamiliki chumba kimoja. Kama unamiliki nyumba nzima, chukua pande nne za udongo katika nyumba au kiwanja chako. Kama una biashara, chukua mchanga eneo la kuingilia kwenye biashara yako, au chukua mchanga unaofagia ndani ya biashara yako. Ufunge vizuri katika karatasi, njoo nao. Kwa wewe unayetaka kinga ya mwili, wewe unayetaka kinga ya mwili, chukua nyayo zako, kanyaga nyayo zako, toa nyayo katika mchanga, mchanga wa nyayo ya kulia na kushoto, funga vizuri, njoo nayo katika idua. Ukija katika idua, tukimaliza kusoma tutakwambia iko milango maalumu ya dua itasomwa, na kila mlango ukifikia muda wa kusomwa utatia nia katika ule mchanga wako wa kivuli chako, kwa maana ya kanyaga zako, utatia nia katika ule mchanga utakaokuwa unautoa, amini umeutoa katika nyumba yako au katika biashara yako, utatia nia kwa visomo maalum na dua maalum zitakazopangwa kwa utaratibu maalum utakaotengenezwa. Kila mmoja atahakikisha kwamba ameweka nia katika hizo nyakati tutakazozisema. Alafu huu mchanga utakuwa na kazi maalum ambayo moja kati ya kazi hiyo kwanza ni kuzingua mwili wako, kufungua mwili wako kwa ule mchanga wa kanyaga. Hapo tena hakuna takataka ya kuchawi, hakuna takataka ya hasadi, hakuna takataka ya nuksi, hakuna takataka ya vifungo, hakuna takataka ya balaa, hakuna takataka ya mkosi itakayokubakia mwilini mwako. Zote zitaondoka ikiwa utafuata utaratibu nitakaokuambia. Hiyo ndiyo dua ya Fathul Jasadi itakavyokwenda, na hiyo hawasu ya udongo au mahala mchanga kwa utaratibu niliosema. Ikiwa kuna kitu hujakielewa, basi usione tabu kutupigia simu kwa namba 0710 800 700. Ikiwa kuna kitu hujakielewa, tupigie kwa namba 0710 800 700.
Au tupigie kwa namba 0764 11 16 16, au tupigie namba 0764 11 16 16. Piga hizo namba utaona maelekezo vizuri namna unavyoweza kushiriki, namna unavyoweza kujiunga kwenye dua hii. Lakini nataka nikupe zawadi muhimu ambayo zawadi hii utaipata kwenye dua hii, nayo si nyingine, ni zawadi maalum ya dawa hizi mbili, na hapo ndio tunakwenda kuzizindua kwa mara ya kwanza kwa wale ambao hawajapata product hizi, mafuta maalum ya subiani pamoja samahani, hapo ndio tunakwenda kuzindua dawa maalum ambayo itakwenda kuleta maajabu makubwa, nazo ni dawa hizi mbili. Dawa ya kwanza ni hii inayojulikana kama Salamatul Jasadi. Salamatul Jasadi minal sheitani ama minal nirani sheitani. Salamatul Jasadi minal nirani sheitani. Usafishwaji au usalama wa mwili kutokana na mabalaa, nuksi, mikosi, mabalaa, vifungo vinavyosababishwa na shetani, uchawi na majini. Kiboko yake ni hii dawa inayoitwa Salamatul Jasadi. Ni dawa yetu mpya. Wale waliokuwa Mbande wanaijua maajabu ya dawa hii. Haya ni mafuta maalum, ni khawaswi maalumu hii Salamatul Jasadi. Hii inakwenda kutengeneza salama ya mwili wako. Angalia kule, dua inaitwa Fatihul Jasadi. Mafuta unayokwenda kuyatumia yanaitwa Salamatul Jasadi. Mafuta unayokwenda kuyatumia yanakwenda kutengeneza, kurejesha usalama katika mwili wako, usalama wa afya, usalama wa biashara, usalama wa kazi, usalama wa kila kitu. Haya mafuta yanaitwa Salamatul Jasadi. Ni chupa ndogo, lakini ni chupa yenye maajabu makubwa. Na haya mafuta bei yake, mafuta haya chupa hii moja ya milzi 50 ni dola 100 za Marekani, 280,000 ya Tanzania, ambayo ni sawa na paundi, amini ni sawa na euro 100. Hii chupa moja inauzwa, lakini pale tutaifanya zawadi maalum kwa watu maalum, kwa siku maalum, kwa ajili ya kuwasaidia watu wote. Hii chupa moja itauzwa kwa shilingi 20,000 peke yake, itauzwa kwa shilingi 20,000 peke yake. Na hii mafuta haya utakwenda kuyapata pale kwa bei hiyo. Ni baada ya tarehe 6 na tarehe 7 mafuta haya yatauzwa euro 100, dola 100. Kabla ya tarehe 6 na tarehe 7 mafuta haya hapa ofisini tunayauza shilingi 50,000. Hiyo ndo bei ya sasa ya muda ambayo ilitolewa baada ya kuyatoa mafuta haya kwa mara ya kwanza pale Mbande. Naomba nikuhakikishie Salamatul Jasadi ni mafuta muhimu sana. Hii ni khawaswi. Khawaswi hii unatakiwa kila mmoja atakayeshiriki katika dua ayapate. Sasa kwa nini unalazimika kuwa na mafuta haya? Mafuta haya kwa wale ambao wamefungwa vifungo vya mwili, vifungo vya mwili, biashara, kazi, kila kitu kimeharibika. Utakachofanya, utachukua mchanga wa kanyaga za nyayo zako, utautia katika ndoo ya maji, utaweka na maji, utachukua kifuniko kimoja cha haya mafuta, utamimina katika yale maji, alafu utaoga. Utaoga kwa muda wa siku 3. Mafuta na ule mchanga utakuwa, siku ya kwanza unaoga na ule mchanga wako wa kivuli, siku zinazofuata utaoga toa ya mafuta katika maji ya kuoga, asubuhi na jioni kwa siku 3. Siku ya kwanza utaoga yale maji na mchanga wako mara moja tu, ima usiku tu au asubuhi tu utaoga. Ukimaliza siku 3 utaoga ya mafuta, au siku 7 utaoga ya mafuta. Wallahi billahi, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, hakuna nuksi tena wala mkosi tena wala balaa tena kitakachobaki, kwa kuwa utakuwa umetoka kwenye dua, umemaliza dua ya Fathul Umechinjwa, umeshika mnyama, umetia nia, alafu nakwenda kusafisha ule uchafu kwa mafuta haya yenye thamani ya shilingi 20,000, alafu niambie wewe kwa muda huu ya ofa, ili watu wenye uwezo mdogo wayapate, alafu niambie wewe namna gani unaweza ukafurahia maisha baada ya tukio hili kwa mara ya kwanza. Naomba nikuhakikishie mpenzi mtazamaji wangu, mafuta ya Salamatul Jasadi ni khawaswi iliyotengenezwa kwa vimbatio vyenye uwezo wa kuondoa nuksi, mikosi, vifungo, mabalaa na kila aina ya uchafu, na kutengeneza nyota na kurudisha mvuto ulioharibika, kutengeneza cheo, kumrudisha mtu aliye mbali. Chukua mafuta haya, dondosha matone katika makaa ya moto, alafu mwite unayemtaka. Ule moshi wakati unafuka kutoka kwenye moto, yule kule akili yake na moyo wake utapepea, atakukumbuka, atakuhitaji, ye mwenyewe atarudi, hata kama ulimpoteza au alikuahidi jambo la ndoa au alikuahidi jambo halikuwa. Tumia mafuta haya, yatakufanyia mvuto, hautakaa usahau katika maisha yako. Naomba nikwambieni, Salamatul Jasadi ni moja kati ya mafuta yenye maajabu makubwa sana na yamefanya makubwa sana. Na kama ukipenda ukaweza ukapata na Alburuji ukachanganya hivyo vitu, Subhana Malikil Qudus, itakwenda kufanya makubwa zaidi ambayo katika maisha yako hujawahi kukutana nayo. Lakini kumbuka, haya yote haya kwa gharama ndogo hiyo yana sharti moja tu: ushiriki wewe mwenyewe katika dua siku ya tarehe 6 na siku ya tarehe 7 mwezi wa 4 saa 2 asubuhi mpaka saa 9 jioni, ukumbi wa City Garden uliopo katika mji wa Dar es Salaam, eneo la Kamata, Kariakoo, Gerezani, barabara inayotoka kwenye junction za taa inayokwenda Kariakoo, inayokwenda Posta, inayorudi Buguruni, inayokwenda Mbagala. Hii inayokwenda Mbagala sasa unakwenda nayo, ukifika tu stendi ya mwendo kasi utaona ukumbi hapo umeitwa City Garden. Hapo ndo tunakwenda kufanya maajabu hayo makubwa na ndo utapata zawadi hii. Mpenzi mtazamaji wangu, usikose zawadi hii, usijiweke nyuma kwa zawadi hii, usiache kuingia katika dua hii. Kumbuka, dua ni bure, haina gharama yoyote, bure kabisa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuja wewe na familia yako na watoto wako, na jiandae kupata khawasi hii ya mafuta, na yatakuja kwa idadi ndogo. Mafuta hayatazidi pisi 1000, yatakuja pisi 800 za watu wa ndani na pisi 200 za ziada za watu wa nje. Ukiitumia fursa ya kupata hizi pisi ukaweza kununua 2 3, umefaulu inshallah. Kwa wale ambao watapenda kuwanunulia watu wa majumbani mwao, utakuja kuwanunulia khawasi hii muhimu kabisa itakayokwenda kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako. Nikuombe tu mpenzi mtazamaji wangu kujiandaa na uwe tangazo kwa watu wengine, waambie tarehe 6 na tarehe 7 ambayo itakuwa ni mwezi 25, 26 na 27. Kwa mujibu wa kalenda mwandamo itakuwa tarehe 25 na tarehe 26, siku moja tu kutoka kuelekea katika usiku wa Lailatul Qadri. Manake tunamaliza dua, usiku wake ndio usiku wa Lailatul Qadri. Wewe tena unataka nini? Yani wewe kama utabaki usije kwenye dua hii, wewe utakuwa mtu wa ajabu. Tumeipeleka ukumbini kwa sababu tunatamani kuona watu wa hadhi na heshima zozote wanakuwepo, na ndio maana tukasema haingii mtu kwenye ukumbi huu mpaka awe na kadi. Vipi utaipata kadi? Vipi utashiriki kwenye dua hii? Utapataje hiyo kadi yako? Japo hiyo kadi ni bure, lakini utaipataje? Utupigie simu kwa namba ninazokutajia. Tupigie simu kwa namba ninazokutajia. Hizi ndio namba zitakupa kibali cha kadi za kuingia kwenye mkutano huu, kwenye dua hii maalum, dua ya Fathul Jasadi itakayokwenda na khawaswi ya Salamatul Jasadi. Vipi unaweza kupata mawasiliano yetu? Namba za simu ni 0 7 10 800 700. Nitarudia tena namba 0 7 10 800 700 au 0 7 6 4 1 1 1 6 1 6. Walio nje ya nchi utaanza na plus 255, alafu utatoa hiyo sifuri, zitaanza na namba 7, alafu zinazofuata zitakuwa namba zile zile. Kwa wanaotoka nje ya nchi utatoa sifuri, utaanza na plus 255 au plus 255, utaondoa hiyo sifuri, utaanza hapo kwenye 7 kama 710 au 764, alafu namba zinazofuata ni hizo hizo. Utapata maelekezo vizuri kabisa vipi unaweza ukashiriki katika dua hii kubwa, dua ya Fathul Jasadi. Na nitajaribu kutengeneza mazungumzo karibu kila siku ili wewe mtazamaji wangu uweze kufaidika katika dua hii. Vipi unaweza kushiriki? Vipi unaweza kuiweka mali yako kwenye dua hii kuikinga? Vipi unaweza kufungua biashara zako? Vipi unaweza kufungua maisha yako? Vipi unaweza kutengeneza ndoa yako? Vipi unaweza kutengeneza afya yako? Dua hii inabeba kila kitu, kwa sababu milango ya dua hii itakuwa 7 katika kila dua, na kila mlango na jambo lake. Kuna mlango utaomba riziki, kuna mlango utaomba mtoto, kuna mlango utaomba mke, kuna mlango utaomba mume, kuna mlango utaomba kazi, kuna mlango utaomba biashara, kuna mlango utaomba kilimo, kuna mlango utaomba ufugaji. Kila ambacho unajua ni katika maisha utakiomba na utapata fursa. Ni dua ndefu, hakuna mawaidha, ni dua, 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 dua. Na tunaposema dua inaanza saa 2, zingatia msikilizaji wangu, ukijichelewesha ukaja saa 4, kuna milango ya dua itakukosa. Yani vunja shughuli zako. Kama uko mkoani, njoo kabisa Dar es Salaam, lala maeneo ya karibu na eneo la City Garden ili kuhakikisha na wewe unakuwa miongoni mwa watu wanaoshiriki katika dua hii. Ni dua kubwa, dua ya aina yake, dua ya aina yake, dua ya aina yake. Ukikosa dua hii, wewe unakwenda kujiacha mwenyewe katika mikono ya maadui mchawi, maadui shetani, maadui hasadi kwa makusudi. Vunja muda wako, njoo tushiriki katika dua. Maelezo zaidi kushiriki, namna unavyoweza kushiriki katika dua hii, utakavyoweza kupata kadi, namba nimezitaja. Lakini wale wanaofahamu kituo chetu cha Ilala Bungoni, barabara ya Sharifu Shamba, Ilala Bungoni, barabara ya Sharifu Shamba, nyumba nambari 3, tunaweza kuweka kadi hizi, unaweza kuzipata. Na kadi hizi zitaanza kutolewa kesho kutwa siku ya Jumatatu. Leo ni tarehe 16, kesho tarehe 17, kesho kutwa tarehe 18 Jumatatu. Siku ya Jumatatu asubuhi tarehe 18 kadi zitaanza kutolewa, unaweza kuja kuchukua kadi yako. Wewe uliye mkoani unataka kujihakikishia kushiriki katika dua hii, piga namba nilizozitaja wakuwekee kadi ili upate namba yako ya kushiriki katika dua hii, lakini utuhakikishie kwamba utakuja. Tusikuwekee kadi alafu usipokuja utakuwa umeipoteza kadi, kwa sababu kadi yako ndo kiti chako, kadi yako ndo sehemu yako ya kukaa. Lakini yote haya yanafanyika bure, hulipi chochote. Dua hii ni bure, ili mradi umefika, tunaenda kukusaidia kukubadilishia maisha yako kupitia dua ya Fathul Jasadi na hawaswi maalum inayoitwa Salamatul Jasadi, na ukipenda na Alburuji biidhnillahi Karim. Mpenzi mtazamaji wangu, ni matumaini yangu utakuwa umenielewa, umefaidika vya kutosha, na sasa una hamu kubwa kuhakikisha unashiriki nasi na kufaidika na huduma hii. Nikukaribishe. Hii ni dua kwa watu wa dini zote. Narudia tena, hii ni dua kwa watu wa dini zote. Dua hii haichagui Muislamu, dua hii haichagui Mkristo, ni watu wa dini zote. Madhari unaamini dua hizi zinakwenda kujibiwa kwa baraka ya midomo ya saumu, kwa baraka ya funga za Ramadhani, kwa baraka ya mwezi ulioteremka vitabu vitakatifu, kwa baraka ya usiku wa makadirio, kwa baraka ya kumi la rehma, kwa baraka ya kumi ya maghfira, kwa baraka ya kumi inti kumi na nar. Wewe shiriki katika dua hii. Mkristo, Muislamu, wote mnaruhusiwa kushiriki katika dua hii. Dua ni bure. Njoo tubadili maisha yako, njoo tukubadilishie maisha yako kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu shida na haja zako. Dua hii itasomwa na kuombwa tarehe 6 mwezi wa 4, Saa 2 asubuhi hadi saa 9 jioni, na tarehe 7 mwezi wa 4 saa 2 asubuhi hadi saa 9 jioni, kwa muda wa siku mbili mfululizo, tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 4 2024, kuanzia saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 9 za jioni. Kiingilio ni bure bila ya gharama yote, isipokuwa utapewa kadi ya kukuhakikishia ushiriki wako, kwa sababu ukumbi wetu unaingiza watu 800 peke yake. Watakaozidi hawawezi kuingia. Changamkia fursa ili ufanikiwe.